Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambayo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, abonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch kuanza kuzitafuta mahala kwengine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. E bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club. Hapa nazungumzia wale mabingwa mara nne mfululizo kwenye kombe la ligi kuu Tanzania bara, wakiendelea kuweza kulitafuta kombe lao la tano, huku kwenye kombe la FA wakiweza kuchukua mara mbili mfululizo, na kwenye kombe la klabu bingwa barani Afrika unafahamu kwamba waliweza kuishia hatua ya robo fainali msimu ule, lakini msimu huu mambo hayakwenda vizuri, wakaweza kuondolewa hatua za awali kabisa na Jwaneng Galaxy, ukiweza kushuhudia pale kwa Mkapa, kweli kwa Mkapa pakatokeka siku hiyo. Sasa wakaweza kutupwa kwenye kombe la shirikisho ambako huko waliweza kuanza vizuri mchezo wa kwanza wakiweza kumtandika mtu 3-0 pale kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Hapa nazungumzia Red Arrows kutoka kule nchini Zambia. Lakini mchezo wa marudiano pia haukuwa vizuri, ingawa wekundu wa Msimbazi waliweza kupita kwenye michuano hiyo na kuelekea hatua ya makundi, ikiwa ndio mara yao ya kwanza kuweza kuingia hatua ya makundi la kombe la shirikisho. Nafahamu kwa Tanzania ni timu mbili tu ambazo ziliwahi kufanya hivyo. Hapa nazungumzia klabu ya Young African pamoja na klabu ya Namungo. Sasa unafahamu pia maboresho ya kikosi cha Pablo Franco kuelekea kwenye hatua ya makundi. Unaambiwa wekundu wa Msimbazi lazima waweze kuacha nyota kadhaa ili kuweza kufanya maboresho kikosi chao. Kikosi chao kinaonekana kama vile kimepwaya hivi, na kwenye kule klabu kwenye kombe la shirikisho kunahitaji uwe na kikosi imara. Sasa kuelekea dirisha dogo la usajili, unaambiwa wekundu wa Msimbazi itabidi wafanye maamuzi magumu kuweza kuachana na nyota wao itabidi waweze kuachana na nyota zao, nyota wao kadhaa ili kuweza kupisha nyota wengine ambao watakuja ndani ya kikosi cha klabu ya wekundu wa Msimbazi. Sasa mimi nimekusogezea orodha ya nyota ambao watakosa ama hawatakuwepo tena msimu ujao. Kwa kuanza kabisa nipo na Chris Mutshimba Mugalu. Unafahamu toka alipoweza kuondoka Didier Gomes da Rosa, mambo kwa Chris Mutshimba Mugalu hayajakwenda vizuri. Hujaweza kushuhudia toka alipokuja kocha mpya. Hapa nazungumzia Pablo Franco, hujaweza kushuhudia akiweza kucheza mchezo hata mmoja. Kumbuka pia alikuwepo na madhaifu yake. Hapa nazungumzia Chris Mugalu kabla na hata baada ya kuweza kuondoka kocha Didier Gomes da Rosa, uliweza kushuhudia alikuwa na mapungufu mengi sana, huku hata wekundu wa Msimbazi mashabiki zao walikuwa hawapendi kuweza kuona anapokuwa akiweza kupewa nafasi, kwani walikuwa wanatumaini kwamba anapata nafasi lakini anashindwa kuzitumia. Mtu mwingine ni Pascal Serge Wawa. Wao wanafahamu kabisa mkataba wake ndio na yeye unaelekea mwishoni mwishoni na wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo kwenye sakata hilo hawatakuwa tayari kuweza kuongeza mkataba na Pascal Serge Wawa kwa sababu ya mapungufu na umri na umekwenda pia. Unafahamu Pascal Serge Wawa ametumikia klabu ya Simba muda mrefu, kwa hiyo wanahitaji kuweza kuongeza nyota wapya wenye nguvu ili kuimarisha kikosi chake. Kauli hiyo ilitoka kwa kocha Pablo Franco. Pia unazungumzia Tadeo Lwanga, engineer, ni miongoni mwa watu ambao wataondoka ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Dirisha dogo la usajili hujaweza kushuhudia akicheza michezo ya hivi karibuni, na nafasi yake imeweza kuchukuliwa na Jonathan Mkude ambaye sasa hivi ubora wake umeweza kurejea ndani ya kikosi hicho akianza kama mchezaji kwenye first 11 ya Pablo Franco, huku yupo Dukani Nyoni. Dukani Nyoni ni wazi kabisa anaondoka ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi kuweza kumpisha Moses Phiri kutoka kule nchini Zambia ambaye anatarajia kuweza Na klabu hiyo hapo inapoweza kufunguliwa dirisha dogo la usajili, utaweza kushuhudia Moses Phiri akija kuongeza nguvu kwenye safu ya ushambuliaji ambayo imekuwa ikiweza kutetereka, ukiweza kushuhudia ikitengeneza nafasi nyingi, lakini kutumia imekuwa ni kazi kweli kweli. Sasa mtu mwingine pia unazungumzia Pape Ousmane Sakho, naye wakati mzuri umekuwa kwake ni mbaya kwa sababu hujaweza kushuhudia michezo ambayo amecheza sasa hivi, lakini ubora wake bado hujaweza kuonekana. Mtu mwingine unazungumzia John Raphael Bocco, unaambiwa kwamba wekundu wa Msimbazi za ndani ndani kabisa wanaelekea kuweza kuachana John Raphael Bocco kwa sababu unafahamu shughuli yake msimu huu imekuwa tizi kweli kweli, ukiweza kushuhudia mpaka michezo 8 ambayo amecheza hajafunga goli hata moja wala kutoa assist hata moja, kitendo ambacho kinawapa wasiwasi wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo yote hayo ni maamuzi magumu. Yupo mtu mwingine anazungumzia Peter Banda, japokuwa mwanzo alikuja kwa mbwembwe nyingi, lakini watu wakatarajia kwamba anaweza kufanya makubwa, lakini ikawa sintofahamu kwa kile ambacho kinachoendelea sasa hivi na kikosi hicho apati nafasi, lakini sababu hazijaweka wazi kwa nini achezeshwi kuna michezo, labda aonyeshi ule ubora kwenye viwanja vya mazoezi, ndio maana makocha wanashinda kumtumia. Unashuhudia hata kipindi yupo Pablo Franco na sasa hivi kipindi yupo Didier Gomes da Rosa na sasa hivi Pablo Franco, lakini nyakati zake zimekuwa sio nzuri. Kwa hiyo Simba itawaondosha hawa ili kuweza kuongeza nyota wengine kwenye dirisha dogo la usajili. Weka maoni yako hapo chini, unadhani maamuzi sahihi wanafanya wekundu wa Msimbazi?